Kuzalisha fursa za ajira zilizokuwepo zikiwemo ajira mpya milioni 8 kufikia mwaka 2025 na kuahidi kuzifanyia mapitio sheria zote za biashara ili kuboresha zaidi mazingira ya kufanya biashara nchini kwa lengo la kukuza uchumi na pato la taifa.
Pongezi hizo zimetolewa na Waziri wa Uwekezaji, Viwanda na Biashara, Dr. Ashatu Kijaji katika hotuba iliyosomwa kwa niaba yake na Naibu Katibu Mkuu wa wizara hiyo katika hafla ya kuwakabidhi zawadi za fedha taslim shilingi milioni 100 washindi watatu wa kwanza wa shindano la ubunifu wa miradi kwa vijana wa Kitanzania lililodhaminiwa na kampuni ya TotalEnergies Tanzania, hafla iliyofanyika jijini Dar es Salaam.
Serikali katika kuweka mazingira mazuri tunafanya mapitio ya sera zetu, sera ambazo zinalenga kuweka mazingira mazuri ya wafanyabiashara wadogo na wakati, sera ambazo zinawenda katika kulenga kupanua wigo wa fursa za biashara kwenye soko la Afrika Mashariki, soko la SADC, na sasa hivi Tanzania ni moja ya nchi wanachama ya soko huru la biashara Afrika. Kwa hiyo vijana hawa wakikuza mitaji yao, biashara zao zikikua, watatuuzia Watanzania, watauza Jumuiya ya Afrika Mashariki, watauza SADC, lakini watauza Afrika nzima.
Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa TotalEnergies Tanzania, Jean-Francois Schoepp, amesema lengo la kampuni ya TotalEnergies sio kufanya biashara na kuzalisha faida pekee, bali pia kutumia faida hiyo kuwajenga uwezo wa Tanzania wajasiriamali waweze kuliinua taifa kiuchumi.
We saw today is really a lot of enthusiasm, a lot of ideas, a lot of energies from this young generation, which comes with so many new innovation. It was really refreshing and impressive when we look at their commitment for them to come and present in front of everybody their ideas and expressing themselves.
Tunaishukuru sana serikali chini ya Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, ambapo wameendelea kutupa mazingira mazuri ya uwekezaji, na leo tumeshuhudia wenyewe ahadi ambayo imetolewa na serikali kupitia mgeni wetu rasmi ambaye ni Naibu Katibu Mkuu kutoka Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji, ambaye amemwakilisha Mheshimiwa Waziri Dr. Ashatu Kijaji, kwamba serikali ya Tanzania inafanya jitihada mbalimbali katika kuangalia sera na kuzirekebisha ili ziweze kuweka mazingira rafiki kwa wawekezaji kuendelea kuwekeza Tanzania.
Shindano hilo la Startupper of the Year Challenge by TotalEnergies limefanyika katika nchi zaidi ya 50 barani Afrika. Kwa Watanzania walijitokeza wajasiriamali zaidi ya 1000 kushiriki. Shaban Mpute, Channel 10.